Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Ansarullah hasema Hizbullah ya Lebanon imeutia nguvu sana mukoma wa Palestina. Muhammad Abdus Salam, msemaji wa harakati ya Ansarullah ya Yemen, amesema kuwa harakati ya Hizbullah ya Lebanon imeutia nguvu sana mukoma wa Palestina, hasa kwenye ukanda wa Gaza, kutokana na kujishughulisha kwa mashambulizi utawala wa Kizayuni katika mipaka ya Lebanon. Abdus Salam amenukuliwa na shirika la habari la IRNA akisema hiyo jana usiku na kuongeza kuwa operesheni za kijeshi za mukoma wa Kiislamu wa Lebanon kwenye maeneo kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel ni sehemu muhimu ya kuwaunga mkono kivitendo wa Palestina na kujitolea muhanga sana katika kadhia hiyo kuu ya ulimwengu wa Kiislamu. Matamshi hayo ya msemaji wa harakati ya Ansarullah ya Yemen yametolewa katika hali ambayo vyombo vya habari vimeripoti kufanyika wimbi jipya la mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Hezbollah ya Lebanon dhidi ya kambi muhimu ya kijeshi ya Israel kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa imeitwanga kambi ya kijeshi ya Al-Rahim ya utawala wa Kizayuni kwa kutumia makombora ya Burkan. Vyombo vya habari vimeonyesha picha na mikanda ya video inaonyesha jinsi kambi hiyo ya kijeshi ya Israel inavyoteketea kwa moto baada ya kushambuliwa na Hezbollah ya Lebanon. Wakati huo huo, Brigedi za Quds, tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, zimetangaza kuwa kwa mara nyingine imevitwanga kwa makombora vitongoji vya walowezi wa Kizayuni karibu na ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo ya Brigade ya Quds imesema vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya Sderot, Niram na vinginevyo vinavyopatikana na ukanda wa Gaza vimepigwa kwa makombora kadhaa ya Jihadul Islam Jumatatu usiku. Tukiachana na taarifa hiyo, tuende kwenye taarifa ambayo inasema upinzani dhidi ya Netanyahu washadidi kwa kushindwa kwenye vita vya Gaza. Matokeo ya uchunguzi wa karibuni kabisa wa maoni yaliyotangazwa Jumanne yanaonyesha kuwa upinzani dhidi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu umeongezeka sana kutokana na kufeli katika vita vya Gaza. Shirika la habari la Mehr limetangaza habari hiyo na kusema kuwa kwa mujibu wa uchunguzi wa maoni ya karibu kabisa wa maoni, umaarufu wa Netanyahu umeporomoka kwa asilimia 64 kutokana na kushindwa vibaya katika kuendesha na kusimamia vita vya Gaza ambavyo ndivyo vita vilivyochukua muda mrefu zaidi katika historia ya utawala wa Kizayuni, na mpaka hivi sasa umeshindwa kufanikisha lengo lake japo moja. Kwa mujibu wa matokeo hayo ya maoni, asilimia 25 tu ya walioshiriki kwenye uchunguzi huo wamesema wanakubali Netanyahu aendelee kuwa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni. Sehemu nyingine ya uchunguzi huo na maoni inasemekana kuwa lau kama uchaguzi utafanyika hivi sasa, chama cha Benny Gantz cha Umoja wa Mataifa National Unity kitapata viti 33 na chama cha Likud cha Benjamin Netanyahu kitapata viti 20 tu. Hii ni katika hali ambayo chama cha Gantz kilipata viti 12 tu kwenye uchaguzi uliopita na chama cha Likud cha Benjamin Netanyahu kilipata viti 33. Uchunguzi huo wa maoni unaonyesha pia kuwa asilimia 55 ya wakati wa utawala wa Kizayuni wanaunga mkono uamuzi wa mkuu wa jeshi la utawala wa Kizayuni Herzi Halevi kwa kuunda kamati ya kuchunguza ni kwa nini Israel ilishindwa kuzuia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa inayoendeshwa na wanapambano wa Palestina tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Operesheni hiyo iliongozwa na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilitoa pigo kubwa la kisiasa, kiusalama, kijeshi na kiintelijensia kwa utawala wa Kizayuni wa Israel. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante. Lengo ni kuhakikisha unapata taarifa zote tu pale pindi zinapojitokeza. Hii ni RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Kuondoka askari wa usalama wa Kizayuni kaskazini mwa Gaza, kio ya kusimamia kidete mukwama. Jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel bana limethibitisha habari za kuondoka askari wake kutoka kaskazini mwa Gaza, ambapo kuondoka huko ni kukamilishwa kwa mpango wa makundi ya mukawama Palestina na kulishinda jeshi vamizi.
Jeshi la utawala wa Israel lilijiondoa katika maeneo mengi ya makazi ya mji wa Gaza, sehemu ya kaskazini mwa Gaza, ambapo maafisa wa jeshi la Israel walithibitisha kuwaondoa wanajeshi wao hao kutoka kaskazini mwa Gaza, ambapo matukio haya katika medani ya vita ni ishara tosha kuendeleza kushindwa kwao kukabiliana na matawi ya kijeshi ya makundi ya mukawama katika eneo hilo. Kwa kuanza operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na mafanikio ya kushangaza makundi ya mukawama Palestina, ambapo maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni walikuwa wakionyesha bana sura tofauti ya vita vya Gaza kwa kutumia propaganda na himaya ya vyombo vya habari vya magharibi ili kuhalalisha vipigo na kushindwa kwao katika vita hivyo. Makamanda waandamizi wa jeshi la Kizayuni walidai kuwa kwa kupenya huko Gaza wameugawa mji huo katika maeneo mawili ya kaskazini na kusini. Hata hivyo, madai na misimamo hiyo ya viongozi wa jeshi la Kizayuni ilitiliwa shaka tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Wazayuni huko Gaza, na wataalamu wa Kizayuni pia walikiri kushindwa jeshi lao na kutokuwa na ubavu wa kukabiliana na makundi ya Palestina. Guy Aviad, mtaalamu wa Kizayuni, anasema kuhusiana na Hamas kwamba hakuna ishara zozote kudhoofisha au kurudi nyuma kwa harakati hiyo ya mapambano ya Palestina kwa Gaza, na kuna mamia ya kilomita ya njia za chini ya ardhi katika ukanda huo. Matukio ya siku za hivi karibuni yanaashiria ukweli huu kwamba licha ya himaya na uungaji mkono wa Marekani na serikali za magharibi kwa utawala ghasibu wa Israel, lakini vikosi vya mukawama vya Palestina vimefanikiwa kwa uwazi kabisa kulitia hasara na kutoa pigo kubwa dhidi ya jeshi la Kizayuni kwa namna ambayo kuondoa askari vamizi wa jeshi hilo kutoka Gaza ni moja ya matokeo yake muhimu. Kwa miaka ya hivi karibuni, mamlaka za utawala wa Kizayuni daima zimekuwa zikitoa taswira ya uongo kupitia propaganda za vyombo vya habari vya magharibi na kujitangaza kuwa ni vikosi visivyoweza kushindwa, lakini operation ya Kimbunga cha Al-Aqsa na vile vile mafanikio makubwa ya miaka ya nyuma mukawama huko Lebanon na Palestina yameyafanya maonyesho haya ya kipropaganda na kisiasa kutokuwa na natija yoyote. Mkakati muhimu madhubuti na adhilifu wa kambi ya mukawama mwanzoni mwa operation ya kuanza kumshambulia adui ilitoa pigo lisiloweza kufidika kwa haiba na nguvu bandia ya utawala wa Kizayuni na kufichua udhaifu wa Wazayuni mbele ya macho ya ulimwengu. Utendaji mwingine wa makundi ya mukawama wa Palestina katika kutumia uwezo wa nguvu kazi, usimamizi na uratibu wao ni mambo ambayo nayo kwa hakika yalikuwa na mchango mkubwa katika kuitetea na kuihami Gaza na kuwarudisha nyuma. Mafanikio ya makundi ya mukawama ya Palestina ni makubwa kiasi kwamba hata maafisa wa zamani wa jeshi la Kizayuni wamekiri hilo bayana. Brigedia Jenerali Yos, mkuu wa zamani wa idara ya uchunguzi wa kijasusi wa jeshi la Israel, alikiri kwamba huku ni kushindwa vibaya na kwa fedheha. Mashirika yote ya kijasusi ya Israel yalishindwa, walidharau Hamas kiasi kwamba walipuuza kabisa hata ripoti za kijasusi kuhusiana na harakati hiyo. Vita vya siku 100 huko Gaza vilikuwa ni maonyesho uwezo wa kibinadamu na wa kimbinu na kadhalika, kutumia kwa wakati mwafaka zana za kijeshi na silaha za makundi ya mukawama Palestina, ambapo utawala wa Kizayuni ulikata tamaa na kushindwa la kufanya. Kuondolewa askari wa Kizayuni kutoka Gaza kunapaswa kutazamwa kama nembo ya mchakato wa mafanikio ya mukawama dhidi ya jeshi vamizi la Israel ambalo licha ya kupatiwa himaya na uungaji mkono wa pande zote tena Marekani na madola ya Magharibi, lakini limelazimika kukiri kushindwa na wanamukawama wa Palestina. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow pale Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.